Misikiti kisiwani Pemba. Kamati za ulinzi na usalama kisiwani Pemba zimewaweka karantini kwa siku 14 jumla ya wasafiri 167 waliowasili kisiwani Pemba wakitokea Tanga kwa meli ya Azam Sea Link na kufika bandarini mkoani baada ya taarifa zao kutiliwa mashaka kujionyesha kuwa wasafiri hao walikuwa wakiishi na kutokea Mombasa nchini Kenya. Akizungumza na Pemba, mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba Bwana Hemed Suleiman Abdallah amesema walianza kufanya msako tokea wiki iliyopita wakati meli inaporejea Tanga kupata wasafiri wanaojichanganya Tanga baada ya kuingia kwa njia zisizo rasmi wakitokea Mombasa na kisha kujichanganya na wasafiri wa Tanga kuja Pemba, wakawakamata watu kidogo, lakini katika msako wa leo wamefanikiwa kuwakamata watu hao 167 ambao watawaweka karantini kwa muda wa siku 14 ndio waingie mitaani.
Tukasema tuendelee kuzidisha udhibiti wa jambo hili. Kwa hiyo tulifanya wiki iliyopita na tukawazuia watu kama 22, na tumefanya tena tumewazuia watu kama 167 ambao hawa wataendelea kukaa kwenye karantini kwa kipindi cha wiki 2 chini ya uangalizi wa wataalamu wetu wa afya. Madhumuni yetu si adhabu. Madhumuni yetu ni kuhakikisha watu wote wanaoingia wapo salama.
Vipi wamefanikiwa kuwajua watu hao waliokuwa wamejichanganya na wasafiri kutoka Tanga? Kamanda wa polisi mkoa wa Kusini Pemba, kamishna msaidizi Ahmed Hamis Makarani huwa walivyowabaini na kusisitiza kuwa waliowazuia wanatoka Mombasa na sio Tanga.
Hilo, lakini ni kweli vile mara ya kwanza tulipata watu watano, tumewaweka katika lockdown zetu hapa za siku 14, na juzi tumepata watu wengi zaidi, karibu watu wanakaribia 150. Na niseme tena hapa, watu wote hawa kwa namna moja au nyingine wanatokea Kenya, sio watu ambao wanatoka labda Dar es Salaam, wanatoka Tanga, no. Ni wale ambao kwa namna moja au nyingine ile interrogation
Misikiti kisiwani Pemba.